Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nabi ashikilia hatma ya Balama Yanga Sports Club. Nakwambia kwamba Nabi ashikilia hatma ya Balama ndani ya Yanga Sports Club. Imethibitishwa kuwa kiungo mshambuliaji wa Yanga Balama Mapinduzi tayari amekamilisha programu maalum ya mazoezi binafsi ambazo alipewa na benchi la ufundi na kujiunga na wenzake. Hivyo hatima yake ndani ya kikosi cha Yanga ipo chini ya kocha mkuu wa timu hiyo Nassredinne Nabi. Balama alipata jeraha la enka katika mazoezi ya kikosi cha Yanga kilichokuwa kikijiandaa na mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Ndanda mwezi Juni mwaka jana na kufanyiwa upasuaji mara mbili, hivyo kuwa nje ya uwanja kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja sasa. Daktari wa klabu ya Yanga Sheki Mngazija alisema kwa sasa Balama Mapinduzi tayari amemaliza programu binafsi za mazoezi maalum aliyokuwa amepewa na benchi la ufundi na ameanza kufanya mazoezi ya pamoja na wenzake. Hivyo kutoonekana kwake hakuna uhusiano na majeraha, bali ni maamuzi ya kocha mkuu ambaye kutokana na utayari wa mchezaji husika anaweza kumpa nafasi. So unaambia kwamba tayari Balama Mapinduzi ameshakuwa fiti fiti kabisa. Kwa hiyo kilichobaki ni kocha Nassredinne Nabi kumpanga katika kikosi katika mchezo wote, so anaweza kuwatumikia wana Yanga na atavaa jezi ya njano na kijani kwa ajili ya kucheza katika msimu mpya wa 2021 2022. Kikubwa ni kocha mkuu kumpa nafasi, lakini daktari nadhani tayari ashathibitisha kwa sasa yuko vizuri na anaweza akafanya mazoezi na wenzake na anaweza kucheza dakika 90 bila ya shida yoyote mara baada ya kukaa nje ya dimba msimu mzima, na yale majeraha ambayo aliyapata nadhani ndiyo yamemfanya anakosekana msimu mzima, msimu 2020 2021. Ni kiasi gani unamkubali Balama Mapinduzi? Unaweza ukashare maoni yako kwenye upande wa comment kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.